Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Judith John, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino. Nina kila sababu kumshukuru Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa matendo yake makubwa aliyonitendea katika kanisa la HHC Cathedral Airport. Mungu ni mwema, nimemwona Mungu alivyonitendea matendo makuu, amenipigania, amenipa uweza, amenipa nguvu, amenishindia. Katika maisha yangu kihistoria, mimi nimezaliwa mkoa wa Dodoma, nimesomea shule ya msingi Mlima Dodoma, nimekulia kule, nimesoma primary kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Katika maisha yangu kwa kweli, mazingira nilokulia, wazazi wangu kwa kweli walikuwa hawamjui Mungu. Hawajui Mungu ni nani, hawajui jinsi gani ya kumlea mtoto. Kama maandiko yanavyosema kwamba mlee mtoto katika njia ipasayo, nayo hata iacha daima. Namshukuru Mungu sana kwa kuwa niliendelea kuishi hivyo hivyo katika mazingira ya Sunday school, kuimba, kucheza, kumsifu Mungu. Lakini nikitoka kanisani mazingira yangu hayakuwa si endelevu kwa ajili ya kumlea mtoto, kwa ajili ya kuendelea kukua na kuelewa kwamba Yesu Kristo ni nani katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi niliendelea kusoma, namshukuru Mungu, nilifaulu darasa la saba, form 1 nilianza 2009, form 4 nikamaliza 2012, lakini vita yangu ilianza tangu nikiwa darasa la 4. Darasa la 4 nilikuwa mwaka 2005, 2006 darasa la 5, 2007 darasa la 6. Nikaendelea hivyo. Maisha yangu yakawa yanaendelea hivyo hivyo. Na tatizo langu halikuisha. Shida ni kwamba ilikuwa kipindi cha mtihani tu ndio napata tatizo. Miguu ina paralyze, mikono ina paralyze, sana sana mkono kuandikia, lakini mitihani ikiisha tu ninapona, ninakuwa mzima. Nilikuwa nashangaa sana. Kwa nini kipindi cha mtihani na paralyze miguu na mikono, mwili unaishiwa nguvu? Mitihani ikiisha nakuwa mzima kabisa kabisa, bila kunywa dawa, bila kufanyia maombi. Nakumbuka nilivyokuja nilikuwa nasali kanisa moja, sipendi kulitaja, nikaenda kule nilimuelezea mchungaji. Mchungaji alinifanyia maombi, lakini sikuweza kupata nguvu kabisa wala nafuu hata kidogo. Nakumbuka mara mwisho niliamua kuondoka kabisa, nikahama ule mtaa, nikahamia mtaa mwingine na nikaanza kusali kanisa nyingine. Lakini bado sikuwa napata nguvu. Hali hiyo ilizidi kiasi kwamba mpaka ndugu, rafiki, jamaa wote kwa kweli nilikuwa siishi nao vizuri, kiasi kwamba walikuwa wanakwazika sana. Mpaka ikafikia muda wananiambia kwamba mimi naishi maisha ya kudeka sana, yaani siwezi kujisimamia. Lakini kwa kuwa bado nilikuwa sijamjua Mungu ni nani, ana nguvu kiasi gani. Fikirieni kwamba kuanzia 2002 nimeanza shule mpaka yani 2002 nimeanza darasa la kwanza mpaka mwaka 2018. Hiyo hali ilikuwa inaendelea kutembea na mimi. Maana katika kumbukumbu zangu mamangu ananiambia kwamba alivyonizaa, nilivyoanza shule 2002, tatizo hilo lilianza. Anasema kwa sababu ilikuwa ni ndugu, yani wa karibu ambao walikuwa wanaambia mamangu kwamba mtoto wako ana uwezo huu, mtoto wako ana uwezo huu, mtoto wako ana uwezo huu. Hivyo basi tatizo hilo lilianza likaenda sana na sana na sana. Kwa hiyo wazazi na wenyewe walifikia mahali kwamba wakachoka. Unapiga simu wanasema kwamba sasa tumechoka Judith, tafuta namna kujisaidia, jisaidie na wewe mwenyewe, labda upigie na mtu fulani, labda nenda na kwa fulani. Ikafika mahali wakachoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kadri ninavyozidi kuishi, yani tatizo langu halikuisha. Nikaingia mwaka wa pili, first semester, nikafanya mtihani. Nakumbuka first semester nilifunga na kuomba sana, nikawa najisimamia. Lakini mchungaji yule alikuwa ni mchungaji wa Baptisti wa kule nyumbani kwetu, ambako mamangu na wazazi wangu wanaishi. Lakini aliniambia hivi, naiona mauti, either wewe ufe au mimi nife. Nikamwambia mchungaji, kwa nini sasa itatokea kitu kama hicho? Mchungaji akasema, naiona mauti, bado akaniambia hivyo. Na nakumbuka hicho kipindi nilifunga na kuomba sana, nilimlilia Mungu. Ingekuwa kwamba kipindi watu wanaenda mbinguni kwa kufunga.
Na kuomba, hakika ningeenda huo mwaka 2020, nilikuwa mwaka wa pili. Nikamlilia Mungu, nikamwambia Mungu naomba nikuone. Mungu naomba unipiganie. Mungu usiniache. Namshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, akanipa uweza, akanipa nguvu, akanipigania. Nikafanya mtihani. Lakini kilichotokea, mimi nimefanya mtihani na matokeo yakatoka, nikawa nimefaulu vizuri, lakini yule mchungaji alifariki. Mpaka leo najiuliza, kwa nini mchungaji alifariki? Kipi kilimuua? Kwa nini mpaka leo nashangaa kipi kilimuua mchungaji? Na aliniambia nife mimi au ni wewe, mmoja atakwenda mwingine atabaki. Nilishangaa sana, nikashangaa sana mpaka leo sijui ni kwa nini. Kwa ndivyo maisha yangu yalivyokuwa hivyo. Lakini nikaendelea hivyo, nikaingia mwaka wa tatu. Mwaka wa tatu nimeingia hivyo hivyo. Kila mtihani lazima, yani siwezi kumaliza mtihani, naweza nikafanya kozi 2, kozi 3, kozi 1, kozi 4 katika semester. Kwa hiyo kila semester, semester 1, semester 2. Fikiria kwamba mtu umekuja chuo kikuu alafu inatakiwa umalize masomo yako kwa wakati. Nimeanza 2018 mpaka 2021 sikuwahi kufanya mitihani yote. Kila siku mtihani ukifika mkono na mguu una paralyze. Nashindwa kuandika sana sana, ni mkono wa kulia. Mitihani zikiisha naweza kuandika, mkono wangu unaweza ukafanya kazi. Ikafika 2021 ambao nilikuwa nao wali graduate wakaenda nyumbani, mimi nikabaki. Ikaingia 2022 ikaenda hivyo hivyo, siwezi kuandika wakati wa mtihani. Ikaingia 2023 ndo mwaka huu. Nakumbuka namshangaa Mungu sana, naweza kusema Mungu asante, Mungu asante sana. Nakumbuka ilikuwa kipindi cha mwezi wa 4, nilikuwa nimekwenda nyumbani, nimerudi, nikakuta kuna mkutano hapo njiani Buhongwa, lakini kwa sababu nilikuwa kwenye basi nikapita tu, lakini nikasema nataka Mungu nikuone safari hii, nataka niandike mitihani yangu yote nimalize. Basi nakumbuka siku nimefika hapa ninapoishi huku Marimbe chuoni, nikafika, nilikuwa na redio ndogo nilikuwa nimefungua. Nakumbuka siku hiyo nikafungua redio ndo nikakuta wanasema HHC Arrive FM, wakasema kwamba hii ni saa ya neno la faraja, kama vile sikumbuki vizuri. Basi nakumbuka askofu akawa anahubiri neno la faraja, anasema nguvu ya maombi, ile neno akasema nguvu ya maombi, unaaminije? Akahubiri, akahubiri, akahubiri. Basi nikawa pale nasikiliza, nilikuwa napika nikaacha, nikaanza kusikiliza vizuri kabisa nguvu ya maombi ni nini. Nikasikiliza, baadaye akasema hivi, nataka niombe. Akaanza kusema wanaosikiliza kwenye redio, walioko popote, naomba upokee. Mungu anatupa kibali, tusiache kumtumikia Mungu. Ninajua kuna watu wengi ambao wana matatizo mengi, ninajua kuna watu wengi ambao wamekata tamaa, ninajua unasongwa, una maumivu makali, una maumivu ya moyo, lakini nataka nikwambie kwamba liko jina Yesu. Yuko Yesu ambaye mponyaji, Yesu ambaye anaweza yote. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Yeremia 32 mstari wa 26, neno la Mungu linasema, ndipo neno la Bwana likamwijia Yeremia na kusema, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Nataka nikwambie kwamba mpendwa msikilizaji, hakuna neno ambalo Yesu asiloliweza. Yote yanawezekana kwake. Nimemuona Mungu katika kanisa la HHC katika miaka yangu yote mitano ambayo nimekaa chuoni, sikuweza kufanya mitihani yangu yote, nilipata misukosuko mingi, lakini mwaka huu ambapo nimekanyaga katika madhabahu ya HHC Cathedral, nimemuona Mungu akinipigania na kunipa uweza na kubadilisha maisha yangu, na kusihi kwamba usikate tamaa. Mungu ni waweza, Mungu ni mwenye nguvu, atakupa uweza, atakupigania, na Mungu pamoja na nyinyi. Napenda kuwabariki nyote katika jina la Yesu, na jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Kilichokuwa kimekufunga kinaisha leo.
Whatever was binding you is coming to an end today.
This is the day of favor.
Hii ndio siku ya upendeleo.
It's a month of favor.
Ni mwezi wa upendeleo.
We cannot cross this month with the same pressures.
Hatuwezi kuvuka mwezi huu na pressure ile ile.
Mnanielewa mpaka hapo? Inua mikono yako juu.
Lift up your hands before God.
Waimbaji wapite mbele.
Where's the worship team?
Nahitaji nyimbo nzuri za kueleweka.
I need good songs.
Holy,
Are you Lord God?
God,